Habari zenu Wakenya wenzangu. Nilikuwa naenda kujisaidia lakini nikaamua niwasaidie kwanza.
Allah.
Si nyinyi wote mmeona Ruto anasema marriage certificate itakuwa 30,000. Now, jana nilikuwa na wonder kama marriage certificate itakuwa 30,000, what of divorce? Divorce itakuwa ngapi kutaka kudivorce msichana mwenye mtaki?
Photo.
Divorce hapo inaweza kuwa tuseme kama 10 million hivi. Because hata serikali inachoka watu kuvunja vunja ndoa.
What did he say?
Imagine sasa wameweka divorce imekuwa 10 million. Ukifikiria ku divorce huyo msemo amekuwa kutesa, unaanza kusema tu ah, kijamaa hata tunakosananga tu kitu kidogo, acha tutukae kwa nyumba moja, lakini nitakuwa nalala jikoni, yeye analala sitting room ama bedroom akitaka. Yaani mashida ni wakufikisha kwa kona. Lakini sasa tuseme sasa umemanage, wale matajiri wameamua, wamemanage, ako ready, yani ako na hiyo pesa ya kulipa divorce 10 million. Analipa hivi 10 million. Alafu tuseme kama ni mwanamke ndiye amelipa 10 million, anataka kudivorce mjamaa. Anaenda after amedivorce analipa tena askari mwingine wa kumchunga for her own safety. Anamwambia nataka unichunge hiki jamaa kinakuwa na hasira mbaya, kilithreaten kitaniua. Sasa askari naye anamwambia unajua madam, hata mimi utabidi umeniosha ka kitu for personal protection. Anaitisha kama 50 ingine thousand. Watu tunaelekea wapi? Mara ID, kijana yako kama ako 17 years sahii, wazazi mujipange. Akienda kushika ID ni 1000. Na akipoteza ID kurenew ni 2000. Where are we heading? Mashida zinakuchapa mpaka sahii sasa ndio mtaanza kufungua maduka. Mnaanza kuandika ati God is able, sijui God is awesome, sijui live a prayerful life. Ati hiyo ndio jina ya hoteli yako. Unataka jina ya kimungu Mungu, lakini kama una bidii kwa hoteli ama duka ama wapi, hiyo biashara itaanguka tu. Si ati kuweka jina ya kimungu Mungu hivi ati ndio utaendelea. Lazima uamini.
Yes.
Sasa mtakimbia, unajifanyanga hapa muendi kanisa. Ati mjui Yesu. Sasa ndio mtajua Yesu, mtakimbia nyinyi ndio wakisema ushers kuja umekimbia hata unaanguka kwa floor, hata unaenda kupanguza viatu ya pastor Mungu. Sasa hizi mtakimbia mtarudi kanisa. Mnangojanga shida ndio mkimbie kanisa. Mwambie wa Kenya nyinyi. Kwanza nyinyi mlikuwa mnanunuliwa kura na 100. Unalewesha kidogo hivi unaanza kuimba, unaimba hii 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 hii. Sasa hii imba. Imba, sasa hii tunaongea the same language. Maybe hata leo ama kesho mafuta itafika 300 lita moja. Si mtaweka pikipiki maboda, mtaweka pikipiki kwa nyumba ndani. Eh? Kelele ni mbaya bana. Mkikataza mnakataza. Sasa yeye angalia Raila penye yako tu anasema tu niliwaambia. Uhuru anasema niliwaambia mtanikumbuka. Na sasa hivi mnamkumbuka ama mafuta ni 50 bob lita moja.
Mama.
Eh? Na kwa penaelekea ni kumawe, ni kubiad, mambo biad kabisa. Itafika mahali sasa mpaka unaenda kwa kanisa. Mapasta waongo tena watatokea. Unaenda huko wanakuambia hiyo maombi ni special, inataka sadaka special.
E.
Pesa inahitajika. Sadaka special. Unatoka hapo unaombewa unakwenda. Eh? Alafu bana ama jamaa wenye waliiba 94 million, imagine. Hao jamaa wanawekaje tu pesa kwa mtungi ndani? Imagine ingekuwa ni mimi ndio nimeiba hizo pesa. Yaani kama ingekuwa ni mimi yango nimeiba hizo pesa. Ningeenda kwa tu straight nichimbe kimtaro. Niweke hiyo mapesa huko chini ndani, alafu nichukue kimiti kenye tunapanda kia mwarobaini nipande hapo juu. Alafu naona juu jana ilikuwa ni wakati wa miti wa kupanda miti. Ruto angekuja tu kwangu anataka kuchimba chimba ati watafute hizo pesa, anakumbuka hiyo ni wakati wa kupanda miti, usiharibu miti. Sasa unajua wanasema ukiplan kuiba, plan pia escape yako. Lakini wasee tuongee tu ukweli. Hapo mazee hapo penye walisema ati 9 million ndio ilipatikana, hiyo ni umbwake. Hiyo mi siamini. Hata ingekuwa ni mimi ni askari. Hiyo obvious ilipatikana kitu kama 40 million hapo hivyo. Wakagonga chini hizo zingine alafu 9 wakasema 9 iko nini hapo. Eh? Hakuna, oh, sasa shida iko mingi Kenya. Hata ingekuwa mimi ni askari tungepata 60 million. Mimi ningeambia ama jamaa wengine wenye tuko nao maaskari wenye tumeenda patrol tumeshika mapesa kwa jerrycan tunachukua kama 40 something. Alafu 15 million ndio tunasema tumepata. Na ama jamaa tunawaweka ndani waoze kwa jela ndani bwana. Sasa it is every man for himself and God for us all. God for us all or you for your family.
It is finished.
Kiingereza ilikuja na meli, au kunilipia fees ndio niongee Kiingereza vizuri. So mjipange, mjipange. Mpaka ushuru ya miswaki mtakuwa mnatoa ushuru ya miswaki.
Mpaka itafika mahali sasa watu wa ndevu kama sisi tutakuwa tunalipa 7000 kwa mwezi.
Hiyo ni kitu gani by the way?
Ndevu. 7000. Alafu wale mademu wenye wana nyuma watakuwa wanalipa 15,000.
Ndio.
Uwe na kazi ama una kazi unalipa.
Inaongezwa na kijana.
Nakwambia nyinyi. Na wala kuweka makeup mingi pia watakuwa wanalipa ushuru.
Nilimpa yeye.
Watakuwa wanalipa sijui 37,000 ama ngapi. Kupaka paka vitu mingi. Unajua wanafanya tunawapotea sura sana. Alafu mvua ikinyesha tena inatupea stress, unashindwa huyu ni nani maana pita. See you guys, lakini mjue ni kunoma, ni kunoma. Ni penye mefika tu ni kila mtu angoje Yesu ajibu mashtaka yake. Yeah. Lakini raundi hii mtakimbia kwa kanisa, mtakimbia kwa kanisa ati pastor niombee. Yeah. Kazi ni kupeana ma prayer point, prayer point, prayer point. Yeah. Prayer point mtapeana raundi hii, nakwambia mtaenda mpaka ma meeting za Wednesday na Tuesday kwa kanisa. Si kwangu mimi Davisky, kwa Yesu. Yesu ndiye atawasaidia. Hakuna wacha stress na ukubali vile hali iko.